Elewa, Paulo aliambia kitu kigumu sana. Yohana 21:18.
The book of John 21 verse 18.
Ndio.
Biblia inasema, akasema, amini amini nakwambia, wakati ulipokuwa kijana
Akasema, amini amini ninakwambia, wakati ulipokuwa kijana
ulikuwa ukijifunga mwenyewe
ulikuwa ukijifunga mwenyewe unakwenda unakotaka, lakini utakapokuwa mzee utainyosha mikono yako, mwingine atakufunga
na kwenda utakako, lakini utakapokuwa mzee utainyosha mikono yako na mwingine atakufunga na kukuchukua usikotaka.
na kukuchukua usikotaka.
Amen.
Mnanisikia?
Amen.
Yesu huyo anaongea.
This is Jesus speaking.
Anaongea kwa habari ya Petro.
He's speaking about the words of Peter.
Anamwambia ulivyokuwa kijana ulikuwa unajisikia kunisaliti mimi, ulinisaliti.
He said, when you were young, you used to do what you betrayed me.
Ukasema simjui.
He said, I don't know him.
Baadaye ukaumia moyo, ukarudi tena.
Then later you hurt. Then you came back.
Akasema hapo ulikuwa kijana.
He said, there you were just a young man.
Ukiwa mzee, mzee sio umri, ni ulimwengu wa kiroho.
But when you become an older man, it's not the age, but in the spiritual realm.
Ulimwengu wa kiroho, unavyozidi kumjua Mungu, jina unalopewa kiroho unaitwa mzee.
In the spiritual realm, when you keep on knowing God, the name I give the spiritual name is an elder.
Ndio maana Mungu anaitwa mzee wa siku.
That's one of the elder of days.
Haongelei tu muda aliyokuwepo, anaongelea ufahamu wa Mungu.
Not just speaking about the time was there.
Ndio maana Biblia inasema amezungukwa na wazee 24.
That's what the Bible said. He's surrounded by the 24 elders.
Asemi mababu, wale wana vitu wanavijua.
He's not saying the old man. There are things they know.
Yohana alipelekwa mbinguni, akaangalia vitasa 7 vikikatwa.
John was taken to heaven. He looked at the seven stamps.
Kitasa kimoja hakuelewa nani atafungua.
He didn't understand who will unlock it.
Biblia inasema mbingu zote zilinyamaza.
The Bible says, he said all the heavens were silent.
Watu wakasikitika mbinguni.
People are disappointed in heaven.
Wakasema ni nani atavunja hichi kitasa?
They said, who will break this stamp?
Otea nani alikuwa na majibu nani atavunja? Maserafi kimya hawakujua. Makerubi kimya.
The cherubims, Michael the angel was silent.
Malaika Mikaeli kimya. Wote wanasubiri Mungu aseme.
They were waiting for God to say, who will break this stamp?
Hichi kitasa atavunja nani? Biblia inasema katika wazee 24, mzee huyo akainuka, akamfuata Yohana akasema usilie, yupo simba wa kabila la Yuda.
But the Bible said, among these 24 elders, one elder stood up and followed John and said, don't cry.
Ah, si kama mnanielewa.
There is this simba of Judah.
Si kama mnanielewa.
Amen.
Akasema yuko simba wa kabila la Yuda.
He said, there's a lion of the tribe of Judah.
Yeye amekidhi kila vigezo vya kuvunja hichi kitasa.
He has all the qualities to break this.
Unajua nini kuhusu Mungu?
What do you know about God?
Ukimjua zaidi Mungu kiroho, hadi malaika anakuona kama mzee.
If you know more about God, in the spiritual, if then the seer is an elder.
Uko kwenye lile baraza la wale 12 24.
You are in that council of the 24 elders.
Sio kama una mtu ananielewa.
Amen.
Sio kama una mtu ananielewa.
I don't know if someone understands it.
Usikubali kuwa Mkristo ambaye Mungu anasema kichanga.
Don't accept to see that's a normal Christian.
Mara anakuita kijana. Ai!
They're calling you just a young man.
Yaani unaitwa kijana kiroho.
You just call a young man in the spiritual realm.
Imagine Yesu akija anasema kijana wangu njoo.
As the same person, Jesus comes and says, my young man, come.
Alafu kuna watu ambao
And there are people there whereby, just like me, you see just a young man.
kama mimi unaniona kijana mdogo. Yesu akija anasema mzee.
But Jesus came to an elder.
Si kama unanielewa. Anasema huyo mzee anaingia kwenye baraza la wazee.
Amen. He said, this is an elder. He's going to the council of elders.
Nimetafuta kumjua Mungu.
I've looked, I've found a way to know about God.
Anasema usirizike.
They said, don't be satisfied.
Mtu usikubali akwambie wewe umeshaokoka ndo hapo hapo.
Don't let anyone say that since you're born again, you live right there.
Kuna hatua za kwenda.
There are stages of going there.
Hallelujah.
Amen.
Kwa mtu aliyeteuliwa, sio aliyechaguliwa, aliyeteuliwa anakuwa na maisha yenye amri.
So a person who is appointed, not a person who is chosen, a person who is appointed has a life of command.
Yesu anasema atafungwa mikono, atapelekwa, sio atajisikia, atajifunga yeye.
Jesus said, this person's hands will be binded. He will be taken. Not how he wants, not he will bind himself.